Na RPC, hili ni agizo kwa mkoa mzima, bodaboda wote nitawapa reflector bure. Tunachokitaka ni nini? Mwezi wa 6 tutakuwa tuna wageni hapa, tutakuwa tuna michezo ya UMISETA kuanzia tarehe 8 ya mwezi wa 6 mpaka tarehe 4. Wanapokuja wageni waige kitu Mtwara, kwamba tulipoenda Mtwara bodaboda yeyote anayepakia abiria unamkuta amevaa reflector kwa usalama wake, hasa wakati wa usiku, lakini akitambulika huyo ndiye anaendesha bodaboda. Lazima tufike sehemu tustaarabike, watu waige vitu kutoka Mtwara, wenzetu wanaokuja kutembelea waige kutoka kwetu. Sasa tunachokifanya ni nini? Kuna mtu amesema, ameongelea swala la vitambulisho vya wajasiriamali. Tulikweli tuliwagawia vitambulisho vya wajasiriamali bodaboda. Sasa yule mwenye kitambulisho cha mjasiriamali ndiye ana haki ya kupokea reflector. Bodaboda oye! Tutaenda tena, tuliwaambia kwamba tulishapata vitambulisho, sasa inakuwaje? Tunakuja sasa, vaeni reflector bure. Hiyo reflector unaipata ukishaonyesha kitambulisho chako cha mjasiriamali, unapata reflector yako bure. Kama kuna watu mna vitambulisho vyenu, ruksa kuja kupokea reflector hapa kabla hatujaondoka. Maana yake ni kutaka kwanza kukutambua wewe ambaye tayari una kitambulisho chako cha ujasiriamali, na zikija fursa nyingine tutaendelea kuzitoa kwa bodaboda, na mwisho wa siku tutakuwa tunawajua, tunawatambua hata barabarani. Raia anayejua amevaa reflector, na reflector hizi zitakuwa zina rangi tofauti kulingana na wilaya. Wilaya ya Mtwara reflector zenu ni za njano. Tutakapokwenda kwenye wilaya nyingine tutakuwa na rangi nyingine. Kwa hiyo nikiwa barabarani naweza kumtambua yule ni bodaboda wa wilaya fulani. Tukianza kwa aina hiyo, tunajua hata inapokuja kwenye uwezeshaji mwingine tutakuwa tuna takwimu tayari ambazo tunazo kwa bodaboda.